Naam, karibu sana mwanamichezo popote pale ulipo, kaskazini, kusini, mashariki na magharibi. Njoo hapa tuzungumze michezo na burudani. Natokea hapa kwenye vijiwe vya Mwembe Yanga. Nia na madhumuni ni kupashe na nikuhabarishe mambo mbalimbali yanayokuwa yakihusiana na michezo na burudani. Kama bado hauja subscribe Chapesa Media, fanya hivyo uwe wa kwanza kupata taarifa mbalimbali zinazokuwa zikihusiana na michezo na burudani, kwani hapa ndipo sehemu sahihi utakapoweza kuzipata taarifa mbalimbali zinazokuwa zikihusiana na michezo na burudani. Niko na mzee wangu mzee Malinyi, tunakwenda kuyaangazia mambo mbalimbali yanayokuwa yakihusiana na michezo na burudani. Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam, kaifale kushuka.
Heri.
Heri, habari ya kwako?
Uzima upo lakini?
Mimi mzima wa afya, sijui wewe.
Niko poa. Familia yasemaje nyumbani?
Familia salama, sijui ya kwako wewe.
Mimi familia yangu haijambo.
Eh?
Familia yangu haijambo.
Au ndo bado? Maki juzi wale wameniambia hapa nimepata kidogo tetesi hapa kijiweni. Wameniambia mzee Malinyi jiandae kwa sababu ulisema mwenyewe utakuwa mshenga wa Derek. Tayari kachukua chuma kwa Mbondole, kapata chuma sehemu moja Mbondole. Nikaambia nakujua nitakwenda huko. Huko Mbondole nitakwenda huko huko.
Kuna ubaya bwana.
Nitakwenda huko huko.
Kijana naangalia afu na zoom.
Kachagua. Unaona bwana? Hata kitabu.
Natema kushoto alafu nafikia kulia.
Alete habari.
Bwana, tuanzie hapa kwenye michezo na burudani. Kocha mpya ndani ya Simba Sports Club, Pantev, ndiye ambaye ametambulishwa rasmi na klabu ya soka ya Simba Sports Club kwenda kuchukua mikoba ya kocha Fadlu Davids. Mnaona pengine kuna namna ambavyo anakwenda kuwapeleka kwenye ile nchi ya ahadi ambayo kila mwana Simba anaitarajia kwa msimu huu wa mwaka 25-26.
Kocha nani? Rudia tena, kocha nani? Kocha nani?
Jina lake la mwisho, achana na ile la kwanza Dietrich, anaitwa Dietrich afu Pantev.
Anatokea wapi wewe?
Huyo Bulgaria kaka.
Bulgaria. Alikuwa anafundisha timu gani?
Ulaya. Gaborone United.
Gaborone tuliocheza nayo juzi ndo kachukuliwa huyo.
Kwani hujui kaka?
Basi wamekwisha.
Wewe hujui hiyo?
Nasema hivyo wamekwisha. Upande wa pili wajiandae. Kipigo tuna wao sasa. Bolu yake kali yule bwana. Bolu yake ni kali, ni kocha bora, kocha mzuri. Tumeona mpira anaofundisha.
Ndio.
Isitoshe na yeye alikuwa mchezaji kama midfield, namba 6 uko kwa Ulaya alikuwa akicheza. Mimi na imani kabisa mpira anaofundisha tumeuona wote, mpira wa kukimbia, mpira wa kufunguka, piga long pass, unamlazimisha mpinzani wako hata kama kakaa nyuma afunguke tu na atafunguka. Wote tumeona. Mimi na imani kabisa na nafikiri Simba kama Simba tumeanza juzi ile mechi na Namungo, mpira wa kabila ile, kwa sababu kumbe walikuwa wanajua kabisa anakuja yule. Sasa lazima wachezaji waanze kujiandaa kisaikolojia. Lazima waanze kujiandaa kisaikolojia.
Saikolojia.
Mimi nasema kama anakuja yule, basi mimi nasema kama ametua.
Kama sio kama mwamba katua yule.
Kwa hiyo ameshatua. Management, nishukuru management kwamba wameleta chaguo bora la kocha bora. Ila tu mimi niseme kwa kocha kwamba anakuja kufundisha klabu kubwa, klabu ina pressure wakati wote anataka matokeo. Simba hakuna kusubiri. Maana Gaborone United mimi nafikiri timu kama akina Mtibwa kule, sawa, akina Coastal Union haina pressure.
Ndio mabingwa wale wa Botswana.
Na sawa, watakuwa bingwa lakini huna pressure mashabiki. Lakini hapa Simba ni timu kubwa Afrika. Ina mashabiki karibu na Afrika nzima hii. Pressure inakuwa kubwa ujue. Pressure, kwa hiyo ajiandae naye kisaikolojia. Mimi na imani tunamkaribisha aje atufundishie soka la kisasa, soka biriani, soka embe, sawa sawa, soka ambalo la kuwafunga watu, soka la makombe, soka la kuchukua klabu bingwa. Tunatarajia hivyo. Tutamsupport.
Bwana, kuna watu wanazungumza mengi unajua. Simba wamemtambulisha kwenye bampa yao kama head coach, kama kocha mkuu. Lakini pia vile vile wachambuzi wengi wanasema CV aliyokuwa nayo mwalimu ni kubwa. Leseni aliyokuwa nayo ya UEFA. Lakini kukirudi kwenye kwa mujibu wa sheria za hapa Afrika, kocha hawezi kusimama kwenye benchi kwa sababu hahitaji vitu kama vile vya UEFA huko. Huko wakampa meneja. Meneja amefika, meneja. Yaani kocha alafu meneja. Hebu tuiweke sawa kwanza wazee wa Simba.
Mimi nafikiri kama klabu ya Simba kwa sababu wameliona hilo, sio Simba tu.
Yaani ni kocha alafu meneja. Sasa meneja anaanzaje kusimama akiwa kama kocha?
Alikopita hata Alex Ferguson, makocha wengi Ulaya wanaitwa mameneja wa timu. Wanaitwa hata Alex Ferguson Alikuwa akiitwa meneja wa timu mzee Alex Ferguson wakati ni kocha wa Manchester United. Au ulielewi hilo? Sawa. Au unaweza kuwa meneja na kuwa kama kocha. Sawa. Kwa hiyo ili kuondoa mafirigisu kama haya, hatukitambui cheti cha UEFA. Cheti cha UEFA mimi nafikiri kubwa zaidi.
Kubwa zaidi.
Sawa? Sasa kuondoa mafirigisu ndio maana tumempa kama meneja. Uleta la kwako unasemaje? Meneja hataki kukaa kwenye benchi. Hataki kukaa kwenye benchi?
Sawa.
Atakaa kwenye benchi. Sawa?
Sasa meneja wawe wangapi? Meneja wawe wangapi ndani?
Rweyemamu ataendelea na mambo yake. Patrick Rweyemamu, Patrick meneja ataendelea na mambo yake.
Si meneja
Sawa sawa. Ya kuwa manager wachezaji, sawa sawa, Na kuweka data zake vizuri za wachezaji, za kadi na nini na mambo mengine mengi. Sawa sawa. Na huyu ataendelea kuwa kama meneja kwa ajili ya kuifundisha timu kama meneja. Psychology kubwa hiyo. Unajua Simba bodi ya wakurugenzi ya Simba ina watu wanaojua mpira.
ina vinasaba.
Ina watu wanaojua mpira wakiwemo makomando Christus Magoli, Aliyepita TFF, ana uzoefu ndani ya mpira huu wa Tanzania, ana uzoefu na mpira wa Afrika. Sasa akili nyingi katumia. Akili nyingi katumia. Kwa sababu anajua kabisa huu upande wa pili. Huu upande wa pili waliopewa hati fake ya uongo, hati ya uongo.
Kuna watu wamepewa hati ya uongo.
Kwani uone uongo? Sasa hivi umepita pale, mimi nimepita juzi, nimekuta pale pale wanajaza udongo pale pale, wanajaza udongo pale pale.
Mjomba. Tunataka kujenga.
Sasa kujenga swao sema wamepewa mpaka huku. Unajua wanavyodanganya, wajidanganya kwamba wao kama wamepewa mpaka huku eneo lingine huku, wanakuja huku karibu na Fire bonde bondeni huku. Sawa? Wao. Kumbe hati waliopewa ya kujenga pale pale kwenye ule uwanja wao. Angalia. Angalia kanyanga hilo. Unajua huyu dogo si rahisi
Uswahili unatengenezwa.
anawachezea wanayanga kama anavyotaka, kama ana remote tu. Akiwapeleka huko wanakubali, akiwapeleka huko wanakubali, kama channel hivi. Sawa? Sasa kwa kocha huyu wasubiri kufungwa. Timu hizi ndogo ndogo ambazo zilikuwa zinapenda kukaa nyuma, walishajidanganya kwamba kukaa nyuma, hizi timu walizodhamini JSM hizi, wakae nyuma angalau wapate draw afu washangilie. Alafu na huyu kidomodomo aanze kuongea, mwana kidomodomo aanze kuongea, mtoto wa kaka yetu hapa aanze kuongea kama anaimba nyimbo za taarabu. Safari hii tayari juzi sikafungwa mdomo, umemsikia anaongea siku mbili hizi, bora aliopigiwa Mbeya. Umemsikia anaongea siku mbili hizi, kelele umezisikia? Umemsikia? Bora aliopigiwa Mbeya ile pale, oh, mara kiwanja kibovu. Eti sasa wakacheza Ulaya, wakacheza viwanja vya Ulaya. Hii miaka minne wamechukua wao ubingwa, wamecheza viwanja gani? Unataka kudanganya umma. Hawa kina Pacome wanakotoka wana viwanja vibovu vibovu kabisa wanakotokea huko. Tunawaona wanaporudi kule, wanaporudi kwenye likizo. Wanacheza viwanja unakuta ndoto wanacheza kiwanja kizuri. Leo akasema hapa viwanja vibovu, ule uwanja wa Mbeya mbovu. Wameshindwa. Waache longolongo. Mpira hauhitaji maneno mengi. Mpira hauhitaji filigisu. Mpira unataka ujiandae. Sasa wao wanataka kulazimisha maendeleo. Wanataka kulazimisha maendeleo wafikia alipofikia Simba. Simba hatukufikia kwa makando kando. Hapa tulipofikia. Sawa? Kwa ajili ya project zetu. Wafanye project.
Ramani zinachorwa. Alafu watu wanafuata ramani.
Wafanye project. Wao wakifika hapa, sisi tutakuwa hapa tushatoka, tuko alipofika Real Madrid sasa hivi. Sawa? Au alipofika Manchester United sasa hivi. Ndio tutakuwa sisi tushafika hapo. Wao ndio wamefika hapa tulipo sisi.
Bwana mzee wangu, jana shirikisho la mpira wa miguu nchini Tanzania TFF limetoa adhabu.
Yeah, nimesikia hiyo.
Umeisikia?
Nimesikia adhabu ya Baka.
Ibrahim,
Imenifurahisha sana TFF. TFF na kamati ya masaa 72 imenifurahisha mno. Tena imenifurahisha kwamba imefanya kazi yake kwa wakati. Kelele zetu zimesikika. Nafikiri tulipoiona ile clip tayari tulipeleka vilio vyetu kwao.
mechi 5 wamefungiwa.
Tulipeleka vilio vyetu. Maana wangeifumbia macho ile. Walitaka kuifumbia macho. Walitaka kuifumbia macho. Lakini kwa sababu wanaharakati tumepeleka sauti yetu kwa umma. Sauti ya umma imesikika. Sisi tunawashukuru kwa kutusikia, Kwa kutusikia na kutekeleza sheria, kwa sababu tendo alilofanya yeye ni tendo la kuhatarisha maisha ya mwenzie. Sawa? Yeye angekanyagwa yeye bado ana kazi. Wazazi wake wamempa kazi huko. Wazazi wake magereza, sio Unguja huko. Wewe umemuingiza mtoto wao magereza. Bado atakula hela magereza. Yule mwenzie takumvunja namna atakula nini? Maana yule mpira ndio kazi yake.
Mimi na imani kabisa iwe fundisho na kwa wengine. Yaani wamefanya kamati ya masaa 72 imefanya kazi nzuri kabisa, ili na wengine wajifunze kupitia hili.
Hapa ndipo ambapo mnaona uzuri wa Wallace Karia ambao tuliokuwa tukimsubiri kwa hamu kwa muda huu ambao anakwenda kuutumikia miaka kadhaa hapa ya mwisho.
Mimi kila siku huwa nakwambia, nafikiri mara nyingi ulikuwa ukiongea na mimi kupitia channel zako mbalimbali, nishakwambia Rais Wallace Karia katika marais bora kabisa au viongozi bora kabisa waliopita kwenye chama cha mpira toka FATI, toka TFF na kufikia hapa TFF. Huyu ni rais bora kabisa. Inaweza pengine akiondoka Wallace Karia ndani ya TFF tunaweza tukaenda hata miaka 200 kupata kiongozi bora kama Wallace Karia. Na ikiwezekana, nakwambia inaweza tukaenda hata miaka 200 kupata kiongozi na bora kama Wallace Karia.
Sema?
Ni kiongozi bora kabisa. Mimi nafikiri Watanzania kuna haja ya kuwaeleza CAF, sawa sawa, CAF na FIFA kwamba sasa hivi sisi Watanzania kwa uchaguzi wa rais wa TFF basi usimame kwanza. TFF kama tumembinafsishia Karia mpaka pata kabisa mimi basi. Hakuna mwingine. Nani anakudani mwingine? Nani mwingine? Nani mwingine sasa hivi? Kwa sababu Karia bado ana nguvu, aendelee kuongoza TFF. Ndani ya uongozi wake tumekwenda chani mara tatu nafikiri. Sawa? Na sasa hivi tunapambania ikwenda ile nani AFCON. Umeshaona? Ametuletea chani imefanyika hapa ya watoto. Ametuletea chani imefanyika hii hapa ya wakubwa. Sawa? Tunakwenda AFCON kuandaa. Katika watu watakaoandaa AFCON sisi na tumo. Sawa? Nani kafanya hicho kitu? Katika viongozi nani kafanya hicho kitu? Watu waliopita kazi yao kula kula tu.
Kuna wengine wanataka waondoke pale, wanamuona hafai.
Nasema hivi, hao wanaotaka waondoke safari ndio wamekula, yani wamejichinja wenyewe. Au wamekikalia kisu. So walijaribu kuweka watu wao na nini ili waongoze TFF, lakini wameshindwa. Sasa Wallace Karia kapita, sawa sawa. Bifu waliojifanya ndio kama hivi sasa. Ukikosea anachinja. Makesa alikuwa anafumba macho. Sasa tunataka tufuate sheria. Sheria itafuata msumeno. Watajuta.
Bwana mzee wangu niweke nukta hapo na nikushukuru sana. Toa rai yoyote kwa wana Simba Sports Club.
Mimi rai kwa wana Simba Sports Club niseme tu kwamba tuungane kwa wakati huu, tuisupport timu yetu viwanjani, japo kuna wahuni wengine wanajaribu kutumia jina la mwenyekiti, wameanza kufanya fujo, kuleta magomvi gomvi. Tumeona juzi Malaika kapigwa, hatujasikia mwenyekiti kakemea, kanyamaza. Sawa? Na wanapofanya hivyo wanasema wao wanatumwa na mwenyekiti. Juzi tena kiwanjani, mimi mwenyewe nikiwa shuhuda, GB 64 kaleta ugomvi na sisi. Kaleta ugomvi wa makusudi na sisi. Huku akisema anatumwa na mwenyekiti afanye fujo. Sasa tunamwambia mwenyekiti aliambie kundi lake kwamba sisi tunaweza. Wakitaka sisi tunaweza. Tutabanguana kweli kweli, tutabanguana. Kama wanataka tukaache mpira tukabanguane, tutabanguana. Kama sipo lizima hili, awaite kana GB 64 kutumia jina lake. Kama ni kweli au kwa hiyo wanasema uongo, lakini sasa hivi wanatumia jina lake wao kupiga watu, wanasema yeye ndiye amewatuma. Na sisi tunasema hili ili isikike, yeye ajue. Wanatumia jina lake kwamba yeye amewatuma. Sasa tutakapojibu mashambulio, hatutashindwa kujibu mashambulio. Tutajibu mashambulio kwa nguvu yoyote ile, tutajibu.
Tatu.
Sawa? Wao hawana mamlaka kuzuia watu wasiende viwanjani. GB 64 mpuuza, hana mamlaka kuzuia mtu asiende kiwanjani. Sawa? Yeye nani? Mwenye mpira, mwenye mpira ligi, kanuni za mashindano ya ligi, mwenye mpira wake ni TFF na bodi ya ligi. Sawa? Huwezi kumzuia mtu mwambie tusiingie kiwanjani eti kwa sababu mlimwambia kiongozi aondoke, hajaondoka, yeye mnakujaje? Wewe nani? Wewe una mamlaka gani kumzuia mtu? Alafu unataka kufanya fujo. Akaleta fujo, baadaye akapigwa pale na mtu mmoja Nyame Simba. Akachezea mikono kama mitatu, akapoa, akarudi kwenye viti. Sasa sisi tuliokuwa tuna busara tulijaribu kuwatoa watu nje kwa sababu isije pale kwenye viti ikaendelea ugomvi ule, vikaharibiwa viti. Uwanja umetengenezwa juzi. Kwa hiyo TFF tunawaambia TFF, bodi ya ligi, wamuangalie huyu mtu. Haya makundi yanakuja kuleta fujo uwanjani, huku akitumia jina la mwenyekiti anawatuma kufanya fujo.
Sawa sawa. Nikushukuru sana.
Amina.